مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا شهر العبادة والعطايا والسعادة. مرحبا يا شهر رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wa salatan wa salaman ala Mustafa fi mabda'i kulli amrin wa muntaha. Man wasalak wasalta. Muislamu mpendwa, katika yale tunayoyasoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuwa Ramadhan shahru silati warahma. Ramadhani ni mwezi wa kuunga uzao, kuunga urafiki, kuunga fungamano, na vile vile ni mwezi wa kusikitikiana na kuhurumiana. Nyoyo huwa laini zamani zinapotaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, na nafsi huwa ziko tayari kuitikia mwito wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala haziwezi kuona kama ni kusumbuliwa ikiwa zitakuwa zikitenda amali njema na safi, amali ambazo zitakuwa zatendwa ili mwanadamu awe karibu na Mola muumba wa mbingu na ardhi. Na katika minasaba nzuri zaidi za kusulihisha na kutengeneza uhusiano ambao ulikuwa umeharibika hapo awali, ili nafsi iweze kupata usafi na jicho liweze kutulia na moyo uweze kupata nuru kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumzidia mja, hakumzidishia mwanadamu bil afwi, msamaha, illa izzan, fama zada Allahu abdan bi'afwin illa izzan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuongezea mwanadamu kutokamana na sikitiko na msamaha wake isipokuwa ni utukufu, wala hakumzidishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mja wake kutokamana na kunyenyekea na kujishusha chini isipokuwa umnyenyua katika daraja za juu. Wala tawadhaa ahadun lillah illa kana arfa'u majdan, kwa sababu yoyote ambaye atakayenyenyekea kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnyenyua daraja za juu. Katika haya tunaishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kulishwa msamaha na wema, na ili tuweze kuwa na ladha, kuonja msamaha na imani. Kwa hivyo tunaweza kuhisi kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala yuradhi nasi kwa sababu ya haya yote. Na kwa nini isiwe hivyo? Naye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye alieleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, mcheni Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye mnayemuomba, wal arham, na ndiye ambaye mnamuomba awape kizazi. Kwa hivyo ni wakati wa sisi kuweza kupata uungano na sila, muungano baina yetu na familia na walokuwa karibu yetu sisi. Kwa hivyo tuitikie mwito huu ili tuweze kupata ziada na tuweze kupata hali kadha wa kadha katika masail mbalimbali yanayopitia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika uzuri wa masiku ya Ramadhani na masiku yake, mchana wake na usiku wake, ni kuwa tunaishi katika masiku haya na sisi tunajaribu kupeana huruma, sikitiko, Na vile vile tunataraji kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala mvua ya fadla na baraka, na haiwezi kukatika ikiwa tutakuwa tukiendelea katika hali hii. Na kukata kizazi si jambo nzuri, kukata uhusiano si jambo nzuri. Na ndio mambo haya utakuja kuona katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ameashiria katika hadithi. Anasema, la tanzilu rahma ala qaumin, hawatushukiwa rahma watu wowote, fihim qati'u rahim, ambapo hao watu kuna watu katika wao ambao wamekata uhusiano baina yao na baina ya familia zao. Tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani atujalie ni funguo za kheri na atujalie ni funguo za kufunga shari, ni funguo za kufungua uhusiano wetu na jamii, na ni funguo za kufunga uadui na jamii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan Kareem.
مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا شهر العبادة والعطايا والسعادة.
مرحبا يا شهر